Kwanza kabisa kabla sijaelekea mbele kueleza ambacho nimewaitia kingine, nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kuwapongeza waandishi wa habari ambao walisafiri na Young Africans kuelekea Nigeria. Nyie mnaweza mkaona ni jambo dogo, lakini nawaambia ndugu zanguni, mimi ujue ni mwandishi mwenzenu. Sisi kwa umri wetu wote hapa, hizi hatua za robo finali, hatua za nusu finali, hatujawahi kusafiri hiyo experience yake nje, si ndio bwana? Kwa hiyo inapotokea mwenzetu mmoja katika sisi anakwenda kupata hiyo experience na mimi anakuja kushare na sisi akirudi, si ndio bwana? Ni jambo la kumpongeza na kuwatia moyo sana mabosi wetu kwenye hatua kama zinazokuja za nusu finali hizi. Maana nawasemea hapa maneno yenu. Hatua ya nusu finali zinazokuja, wajitahidi vyombo vyetu vya habari kusafirisha waandishi nje kwa ajili ya kwenda kushuhudia hizi historia. Kwa hiyo ambao walisafiri kwenye robo finali, Young Africans inawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kuripoti kwenu, lakini kwa ambao mlibakia, basi iwape motisha hii na mabosi wetu wa vyombo vya habari. Hatua nusu finali inshallah tukifuzu, basi twendeni kwa wingi tukapate huo uzoefu. La pili ni kuwapongeza wale ambao mmekuja kuipokea timu pale airport. Nilizungumza juzi pale kidogo, lakini kweli tulishuka pale usiku mwingi. Sikuwa nimetarajia kama ningekuta waandishi wengi pale nje, lakini mlikuja kwa lengo la kuipokea Young Africans na kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba timu yao imewasili na imewasili salama. Kwa hiyo na hilo pia ndugu zangu nawapongeza sana, na kama nikiwa mkuu wa kitengo hichi cha habari hapa Young Africans, naomba ushirikiano huu uendelee, tuendelee kumwagiana maua, tuendelee kupeana maua. Mkinipa na mimi nawapa kama hivi. Nimekuja tukio langu na mimi kwenye press live nawasifia. Siwezi kutaja majina yote, lakini kwa wote ambao mlikuja mmeupiga mwingi na nyie. Ndugu zangu, ni Jumapili tunakwenda kwenye mchezo wetu muhimu wa kihistoria kwenye klabu hii. Ni mchezo wetu wa pili wa robo fainali dhidi ya Rivers United. Tuna matokeo ya goli 2 mkononi, lakini tumetamka kwamba bado shughuli hii haijafanyaje. Yaani hii kauli naomba ieleweke vizuri. Sio kwamba yani hatutambui au hatuheshimu kile ambacho tumekivuna ugenini. Sisi Young Africans wote tuko proud kwamba timu yetu imekwenda away, imepambana, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ukiangalia kwenye hii weekend hii Champions League na Confederation, walioshinda ugenini Sheikh hawafiki hata watatu. Kwa maana yake tunajivunia timu yetu imekwenda kushinda away, sio jambo dogo. Na hii niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jivunieni, mna timu ambayo imekwenda away na imepata goli 2 kwenye robo finali. Robo finali. Sio goli 2 kwenye hatua za awali, goli 2 kwenye robo finali away. Lazima tuwe proud Young Africans kwamba tayari tuna kitu cha kusema alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ile alhamdulillah sasa inatupeleka kwa nguvu kubwa kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo ambao umeshikilia historia ya klabu yetu. Mimi kwa umri wangu sijawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali ya Afrika. Mimi kwa umri wangu. Pengine wenzangu nyie miili yenu midogo, lakini umri umeenda, mshaikuwa. Lakini mimi kwa umri wangu na mwili wangu sijawahi kushuhudia Yanga ikicheza. Kwa mimi mwenyewe na kimuhemue cha kuwepo kwenye hiyo usiku wa kihistoria. Yaani nina hiyo shauku, Mwenyezi Mungu kila nikilala nikiamka, Mwenyezi Mungu niepushe na maradhi, nipe afya njema, Jumapili niamke nikiwa mwenye afya, niwepo kwenye historia. Hivi utajisikiaje wewe? Maana hiyo si ndo wazee wa baadaye. Yaani kina Mzee Mpili ndio foundation hii. Hii ndio future Mzee Mpili sisi. Utajisikiaje baadaye mwaka 2000 huko na 50 huko wajukuu zako wanakuambia bana, mwaka 2023 Yanga ilichezaga nusu finali bana ya Afrika. Ile mechi ile nyumbani walimalizia, wewe ulikuwa wapi ile? Oh, mimi nilikuwa mpigi majoyo huko. Nafuatilia fuatilia sijui nini. Yaani mjukuu wako atakuona wewe ni shabiki wa ajabu. Sema atakaweza kukwambia, lakini moyoni vijana wanaokuja na wao atakuona mtu wa ajabu. Kwa nini wewe timu yako ilikuwa inakwenda kuqualify nusu finali, jambo ambalo halijawahi kutokea? Wewe unajifungia kwa ujugu kule eti kwenye TV ndo tunaona vizuri. Unaona vizuri vipi? Shekhe, tunataka tukutane Yanga wote Benjamin Mkapa Jumapili. Yanga wote. Ule uwanja ni mdogo. Watu 60,000 kwa ukubwa wa Yanga, ule uwanja ni mdogo. Tunataka tuijaze Benjamin Mkapa hadi kwenye ngazi mule. Watu wakae mule. Ikishindikana kwenye bomba kule juu kule. Yanga waning'inie kule.
Kwa sababu ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo wewe unakwenda kuandika historia. Nilikuwa hai na afya njema, timu yangu inakata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, fursa imekuja mbele yetu, tupo hai na tuna afya, tuendelee kuomba ili jambo mpaka siku ya Jumapili. Tusikubali hii fursa ikatupita. Na nimetoka kuambia asubuhi mashabiki wa Yanga, sisi tunachokitafuta sasa hivi, yani tunakaa tunasikia story hapa Al Ahly sijui masaa 24 tiketi katangaza zimeisha. Tumesikia hawa ndugu zetu wengine marafiki zetu hawa Wydad wametangaza tiketi saa 4 baada ya kutangaza tiketi zimefanyaje? Zimeisha. Unajua Wydad hawa tuna urafiki nao hawa eh? Rafiki nao Yanga sisi na Wydad kuna namna tuna, kwa sababu tulipofikia kule ni wape exclusive. Tulipofikia kule Nigeria wakati tumetoka Lagos tunakwenda Uyo. Unajua sisi mji wa mchezo ulikuwa unaitwa Uyo State. Hii experience hamwezi kuipata sana, Nasibu peke yake anayo. Unaitwa Uyo State. Uyo State ndo uwanja ulikuwa pale. Lakini sisi Yanga tulichukua kempu yetu kukaa Akwa State. Yaani kwa mfano mechi ipigwe Kinondoni, alafu sisi Yanga twende wapi? Wewe Temeke, Masaki vipi? Wewe vipi? Yaani hapo jimbo tofauti tumehama, si ndio maana yake? Kule tulipoenda kule Akwa State kule, hoteli ambayo tulifikia sisi ndio hoteli ambayo bingwa mtetezi wa Afrika Wydad Casablanca alikaa pale wakati anakwenda kucheza na Rivers. Kwa hiyo timu mbili tu Nigeria zimeweka historia ya kukaa pale. Bingwa mtetezi na nani? Similar. Unaelewa? Kuna vitu vinashabihiana similar. Wydad Yanga, Wydad Yanga. Sasa ndugu zanguni, nimewambia mashabiki wa Yanga, mahala pekee mnaweza mkatuma ujumbe wenu Afrika, matukio kama haya, mechi ya kwenda nusu fainali tunataka kufikia Jumamosi, mzigo wote huo umekata, tiketi zimeisha zote. Ina sisi tu post kwamba bwana Yanga siku moja kabla ya mechi nao tiketi zimefanyaje? Kwa maana mashabiki wa tunaotaka kukutana nusu fainali huko inshallah, kama sio ni wa Afrika Kusini, sio ni wa wapi, unaona bana, kwa Mkapa kumbe hakufai. Maana unajua tueni wa kweli, unajua ukiwa unataka kucheza na mtu afu unaambiwa tiketi masaa 4 zimeisha. Unajua kwa namna moja hivi au nyingine unaweza ukawa unaongea tu ufurahishe watu, lakini unajua kabisa kama Unaelewa, msio mnaelewa, yaani ukiambiwa na mnapoenda huko saa 4 tiketi zimeisha, watu washamaliza tiketi wanawasubiri nyie. Unaweza kuwa na ujasiri wa kutoka mbele mpata mic hivi na nini ukaongea ongea, lakini ukishakaa mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu niepushe na haya yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumotivate wachezaji wetu, kumotivate viongozi wenu kwenye hii mechi. Na namna nzuri ya shabiki kumotivate ni kununua tiketi mapema. Yaani wewe tiketi Jumamosi zilikuwa zimeisha, mimi nawaambia hata yule engineer Hersi akifika kule kambini ataongea akiwa anatetemeka. Sababu jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tiketi wamezimaliza siku moja kabla ya mchezo. Wanasubiri mbungi tu. Ina maana akifika Afrika atawaambia wachezaji, bani tumecheza michezo mingi Afrika, huu mchezo tofauti kabisa. Hawa watu wanaitaka nusu finali. Kwa hiyo motivation ya shabiki kwa mchezaji, matukio kama hayo. Sisikiwa hawa Waarabu wanacheza mechi huko. Unajua Mwarabu anaweza akaja kwenye nchi yako akacheza mpira ukamwona mbovu. Akifika kwake ni timu tofauti kabisa. Maana yake motivation anayoipata nyuma mashabiki. Unajua si wote wa mpira hapa. Tukizungumzia timu za Kiarabu, cha kwanza tunasemaje? Mashabiki wao bwana. Mashabiki wao bwana, ndo kitu hicho kinazungumzwa. Kwa nini sisi mashabiki wao sio mashabiki wetu? Yaani kwa nini sisi wakiwa wanakuja kwetu wasema bwana mashabiki wao wao. Tiketi washamaliza. Wanamzuka huu lazima na sisi mashabiki wetu wachukue hiyo kama sehemu ya kutengeneza na wao rekodi zao. Shabiki wa Young Africa ukiwa una raha. Juzi umeona CAF umetupost CAF pale. Watu wamesikia raha bwana, bado imepostiwa na CAF. Sasa inabidi mablog makubwa, ma TV makubwa duniani yanapost mashabiki wa Yanga, mnakaa mnajiona hapa bana mashabiki bora wa mpira Afrika labda kwenye top 10 mpo na nyie. Bwana nyuki wa njano wamo. Si ndio bwana? Hapa naonyesha kwa mifano. Wydad wana watu wanaitwa Atlas. Walichukua wale mashabiki bora duniani. Unajua duniani she. Mifano hii mimi mnachukua kama reference mlikuwa mnazungumza. Best fans in the world ilikuwa mwaka gani sijui, walitoka Wydad Casablanca. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi Young Africa tumetengeneza vikundi vyetu vya ushangiliaji. Tunataka tufike hizo level. Yaani bwana Watu wakiwa wanachambua mpira wanasema, lakini ukienda Tanzania unakutana na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Hiyo inakuwa ni standard yetu ya kushangilia. Na hapa sasa tunataka niwaeleze mashabiki wa Yanga. Jumapili, mtoko wetu wa Jumapili wa kivumbi na jasho, tuna dress code maalum. Hii siku sio ya kuja kuja tu hii. Tunataka Benjamin Mkapa Jumapili iwe ni ya njano na kijani. Kwa kama unajezea wa kimataifa ile ya blue ile, si ndio? Jumapili vaa kijani, ziko tatu, vaa kijani. Una ile ya njano, vaa ya njano. Tunataka Benjamin Mkapa yote, na hii jamani mnisaidie kuiweka vizuri. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani. Ukiwa unaenda uwanjani ukamkuta mwenzio kavaa kitu cheusi, mwambie bana uruhusiwi huko. Jezi za Yanga mpaka 5000 tunazo za msimu uliopita, mpaka 5000 zinauzwa hapa. Na kwa makuu ya mpaka 5000. Shabiki wa Yanga unayekuja Benjamin Mkapa Jumapili, dress code ni njano na kijani. Tunataka Rivers wakiingia pale, unajua kijani ni rangi za peponi hizo eh? Ukiingia pale tumekuja kwenye ile bustani ya Eden sasa hapa. Yaani patapakai njano na kijani. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha toka nimechukua hii nafasi. Ndugu zangu, tunachokipanga kinatokea. Nawaomba jamani, Jumapili tukaifanye Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Basi umekosa kabisa jezi, vaa tango yako ya njano na kijani, wewe vaa hiyo gauni hiyo, naruhusiwa hiyo ya kijani hiyo, njoo nayo. Na nyinyi waandishi msichanganyie rangi pale siku hiyo. Na nyinyi vigeni njano na kijani. Msichanganyie rangi kama huu rangi zake hizi. Utakuwa uingii. Piga rangi njano na Benjamin Mkapa yote.
Nyeusi.